Kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bob Chacha amesema ameamua kuweka wazi msimamo wake wa kwamba anamuunga mkono Tundu Antipas Lissu badala ya Freeman Mbowe katika mchakato wa kinyang'anyiro hicho cha kumtafuta mwenyekiti wa chama hicho taifa kutokana na mahitaji ya sasa ya kisiasa yaliyopo hapa nchini ambavyo anaamini mtu sahihi wa kuikomboa Chadema ni Lissu. Akizungumza na moja kati ya media siku ya Ijumaa Januari 3, 2025, Bob amesema katika nyakati hizi ambazo mazingira ya siasa na demokrasia ya Tanzania imenyimwa kwa kiasi kikubwa hadi kufikia hatua ya kile alichodai uporaji wa uchaguzi mbalimbali za kitaifa, uwepo wa matukio ya utekaji na mauaji hasa kwa wafuasi wa chama hicho, uwepo wa tuhuma za rushwa miongoni mwa viongozi waandamizi wa chama hicho na kadhalika, ni wazi kuwa Chadema inahitaji mtu anayeweza kusimama kidete dhidi ya nguvu ya watawala wa CCM na serikali yake na kuhakikisha anaongoza harakati za mageuzi ya kweli. Amesema licha ya kwamba anatambua kazi kubwa iliyofanywa na Freeman Mbowe katika kipindi chote cha takribani miaka 21 aliyoongoza chama hicho kama mwenyekiti wa taifa, lakini yeye mwenyewe Mbowe ni mwema na vyema angetumia busara zake kutochukua fomu ya kuwania nafasi hiyo tena ili kutoa nafasi kwa Tundu Lissu ambaye kwa mujibu wa Bob anaamini kwamba ni turufu nzuri kwa chama hicho kuelekea kwenye mageuzi wanayoyapigania kelele kwa muda mrefu. Kuhusu madai yanayoelezwa kuwa endapo Lissu atachaguliwa kuongoza chama hicho basi hakitakuwa salama kutokana na misimamo yake ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza kuathiri taasisi kwa kuwa hana busara, Bob amesema madai hayo siyo ya msingi na kwamba ni vyema wakipuuzwa kwa kuwa hata sasa chama hicho hakiko salama. Mpaka sasa hivi chama hakiko salama kwa maana ya usalama ambao tunauzungumzia na thubutu kusema chama hakiko salama. Ndio maana hadi sasa unaona watu wanakamatwa, wanatekwa, wanauawa, na mbaya zaidi tunaelezwa kwamba sasa hivi kuna harufu hadi za rushwa kwa baadhi ya viongozi. Lakini pia kumekuwa na shida kwenye sekretarieti ya chama kwamba taarifa za siri zinavuja sana. Kwa hiyo kwa mazingira haya tunayozungumzia, kama tunamtaka Lissu kwa sababu eti chama hakiko salama, nadhani si sahihi. Aidha, Bob Chacha ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA ameieleza moja kati ya media hapa nchini kuwa amesema kwa sasa Lissu ana kila sababu ya kutilia shaka uhuru na uwazi wa uchaguzi huo wa ndani wa chama kwa kuwa kwa kiasi kikubwa hana imani na maafisa waandamizi wanaoratibu uchaguzi huo ambao kimsingi ni wajumbe wa sekretarieti ya Chadema. Ndio maana hivi karibuni ameshauri kwamba viongozi wa dini na wanadiplomasia waalikwe kwenye mkutano mkuu ili washuhudie mambo yanayoendelea. Hata hivyo, anaamini kwamba atashinda uchaguzi huo. Lissu atashinda uchaguzi sio vizuri sana ukiisemea hii mapema, lakini unaweza ukaona tu aina ya watu wanaomuunga mkono, utapata majibu. Mimi kwa maoni yangu, kwa mfano, Mheshimiwa Mbowe siku ile alivyokutana na wahariri wa habari pamoja na vyombo vya habari na waandishi pia, angesema nimeiongoza chama hiki kwa miaka 21, na kwa sababu Tundu Lissu amejitokeza na kwa sababu miaka yote hii hajawahi kugombea kwa kupenda, lakini kwa sasa namwachia huyu, watu wangemheshimu sana. Katika hatua nyingine, Bob ametoa wito kwa wanachama wa Chadema hususan wajumbe wa mkutano mkuu kuhakikisha wanafanya maamuzi sahihi yatakayokinufaisha chama hicho, kwani kabla ya kupiga kura kwanza wanapaswa kutafakari mwenendo wa kisiasa na demokrasia hapa nchini sambamba na mustakabali wa chama chao na taifa kwa ujumla kwa siku za usoni. Vile vile Bob amemshauri mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho John Heche kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara kwa kuwa kwa mujibu wa tafiti zake anasema watu wengi wanampendekeza yeye ashike nafasi hiyo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.